Ningependa kwanza kuwapa pole mke wake na familia yake juu ya msiba mkubwa huu uliotokea, lakini nawapa pia pole viongozi wakuu wa chama na serikali kwa sababu wote tumefanya naye kazi pamoja. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Bernard Membe mahali pema peponi. Ni kweli Membe nimefanya naye kazi, lakini pia ni rafiki yangu, sisi ni family friend. Hata hivi ninavyozungumza mke wangu yuko nyumbani kwa mke wake pale Dar es Salaam. Nimekuwa naye mbunge ndani, nimekuwa naye kwenye baraza la mawaziri, lakini tumekuwa pamoja kwenye maisha yetu ya siasa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo namfahamu vizuri. Naweza kusema tu kwamba Membe ni mtaalamu, ni mtu ambaye amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, anajua mambo mengi kwa kozi mbalimbali na kazi mbalimbali alizopitia. Membe unaweza kwenda na ajenda yoyote ukazungumza naye, ana ufahamu wa mambo mengi. Lakini Membe ni rahisi kumfikia. Yaani unaweza kuwa hata huhitaji kufikiria kwamba lazima nipeleleze mudi ya Membe iko namna gani nikazungumza naye. Membe yuko open, unaweza kuzungumza naye, ukampata, ukazungumza naye, na yuko sober all the time. Kwa hiyo Membe ni mtu mzuri, alikuwa mtu mzuri sana. Mtu mzuri sana. Ni mtu mzuri sana. Kwa kipimo cha Watanzania ndo unakuta hata mwenyewe alivyoona tu ameteleza kidogo, amejirekebisha, amerudi kundini ndani ya chama chake, wala hakuona haya, ameweza kujisaisha mwenyewe. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwa kweli tumepoteza kwa sasa, kwa umri wake na nafasi mbalimbali alizopitia, ni mshauri. Amebobea sana kwenye mambo ya mambo ya nchi za nje, lakini mambo ya nchi kwa jumla amefanya kazi nyingi, amefanya kwenye ubalozi, amefanya wizarani, amefanya huku bungeni, sehemu nyingi amepitia. Kwa hiyo tumempoteza mshauri mzuri katika nchi hii, miongoni mwa wazee wakati ambao ni washauri wazuri katika nchi hii katika nyanja mbalimbali. Ndio.
Mwaka 2010 Membe alijitokeza katika kugombea urais na wewe ulikuwa kwenye nafasi ya kutathmini wagombea.
Ndio.
Ilikupa wakati mgumu kiasi gani kuweza kumtathmini?
Ni kweli mwaka 2010, sidhani kama ilikuwa mwaka 2010, mwaka 2015.
Yeah, 15.
Una maana alipogombea.
Yeah.
Ni kweli mimi wakati ule nilikuwa mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa halmashauri kuu, mjumbe wa kamati ya maadili. Nilikuwa na miongoni mwa wale wachache ambao walikuwa viongozi wa chama waliofikiria. Lakini tulimpa nafasi. Katika wale watano ambao waliweza kufika mpaka kwenye halmashauri kuu ni pamoja na marehemu Bernard Membe. Kwa sababu najua katika wale watano alikuwepo Bernard Membe, alikuwepo marehemu Dr. John Pombe Magufuli, alikuwepo January Makamba, alikuwepo Dr. Asha Rose Migiro, alafu alikuwepo Mheshimiwa Amina Salum Ali. Kwa hiyo alifika hatua hiyo. Baada ya hapo sisi wachache tuliompendekeza tukawa hatuna nguvu, lakini ilipokwenda halmashauri kuu wakachuja zaidi, ndio wakapendekeza majina matatu yaliyokwenda kwenye mkutano mkuu, jina la Dr. John Pombe Magufuli, Dr. Asha Rose Migiro na Amina Salum Ali. Kwa hiyo alipiga hatua kidogo. Na ukiona chama kimemfikisha hapo, maana yake kiliamini kwamba miongoni mwa hao watano yeyote angeweza kuwa kiongozi wa nchi.
Labda kwenye ile kamati yenu ya maadili ni kigezo gani kimoja leo unaweza kuwafuatilia asili wa Tanzania mlikitumia kumpeleka katika watu watano?
Hiyo weka akiba, ina siku yake. Mimi sio mwenyekiti wa kamati ya maadili. Umeelewa? Yale ni mambo ya ndani ya chama. Mimi nilikuwa mjumbe tu. Mara nyingi huwa hatupendi kusema. Muhimu tu ujue kwamba alipita maeneo yote, akachujwa katika vikao vyote vile na akapendekezwa miongoni mwa watu watano. Sasa ukitaka kusema yaliyosemwa, hapana. Mengine yana vielelezo, mengine kama kiongozi mbobezi kama mimi, vitu hivyo huwa hatusemi. Tuliowaambia Watanzania yanatosha kwamba chagueni katika hao watano kwenye halmashauri kuu, wakapendekeza watatu kwenye mkutano mkuu, akachagua mmoja. Lakini details za vikao huwa hatuzisemi hadharani.
Asante.